Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu.
Engineer Felix Olang ndio meneja wa mkoa wa Katavi. Hapa ndio kituo chetu ambacho tunategemea kupokea umeme wa grid kutoka Tabora yenye uwezo wa msongo kilovolt 132. Jinsi unavyoona maendeleo ya jengo jinsi ilivyofikia, hapa ndio control room ambayo tutapokea umeme na umeme ambao tutatumia hapa, fida mbalimbali zitatoka kutoka humo ndani. Maendeleo ya mradi huu tangia mwaka jana, ununuzi wa vifaa kwa ajili ya kuendeleza hapa zilikuwa zimehamishiwa kanda. Kwa maana sisi kama mkoa, kama meneja wa mkoa, nina kiwango changu ambacho kwamba ikifikia hapo sasa sio level yako uweze kusaini, itabidi ihamie kanda. Kwa hivyo kinachoendelea mpaka sasa hivi, baada ya kuhamia kanda, ilibidi tutafute tena suppliers wengine ili waendelee, kwa maana kipindi kile tulifanya kujenga jengo hili kwa ajili ya uzinduzi ambayo ilikuwa inafanyika hapa wakati rais amekuja. Kwa sasa hivi tulichofikia ni kwamba masupplier wameshapatikana. Tuna masupplier wawili ambayo itakuwa ina supply vifaa kwa ajili ya ujengo ili kumalizika na kwa ajili ya kujenga fence kwa ajili ya usalama wa hapa eneo hili lote. Nadhani kutumia mfumo wa electronics ndio ilikuwa imesababisha nini tukwame kidogo, kwa maana ile ilikuwa ni mfumo mpya, ilibidi wanunuzi hao wa kanda waitwe wapewe semina ni jinsi gani, kwa maana sasa hivi sio kama zamani ambayo mtu alikuwa akitenda tunafungua bahasha pale wanafanya moja mbili tatu. Sasa hivi kila kitu kinafunguliwa kwenye njia ya mtandao na wanachaguliwa kwa njia ya mtandao. Kwa hivyo hiyo ndio ilikuwa imeleta delay kidogo. Maana ukiangalia mwezi wa 12 mpaka sasa hivi sio muda mrefu sana. Ndio maana baada ya kukamilisha kwamba sasa inawezekana, ndio maana hata mabida sawa ambao sasa wakina Madema na wao pia ilibidi wapate, kwa maana wao walizoea ile mfumo wa zamani, ilibidi na wao pia ni jinsi gani wanaweza kuapply na jinsi gani wanaweza kushindana wenzao kwa kutumia njia ya mtandao.
Mfumo ambayo inaenda kutengeneza haki kwenye utoaji wa tenda, kwamba mtu anapewa anakuwa awarded au anamuawadi mtu kutokana na yeye mwenyewe jinsi alivyokizi vigezo kwa mujibu wa sheria na taratibu za manunuzi. Kwa mimi niwaombe tu watu wa kanda, mradi huu wasiuone ni mradi wa kufanya delay. Huu mradi unatakiwa spidi kubwa. Sasa watu wa kanda, najua meneja wa kanda yupo, atusaidie huu mradi ukamilike. Sasa sisi shida yetu ni kwamba sisi shida yetu ni umeme wa gridi ya taifa. Sisi mambo ya manunuzi, Mtanzania wa kawaida wa kule Kasekese, Kasekanyama, Kasakantongwe, Mishamo, Ipwaga, Ilalangulu, yeye ukimwambia sijui manunuzi, yeye anachotaka tu umeme. Lakini tunachoamini wataalamu sasa wa wenzetu wa kanda watusaidie tu ili swala likamilike haraka, watu waishie. Tunajua kuna changamoto mbalimbali na nini, sisi tunashukuru kwa sababu zinaendelea kufanyiwa kazi kwa haraka, lakini kanda TANESCO watusaidie huu mradi uweze kuwahi. Sasa tunahamasishaje uwekezaji afu umeme hakuna kule Karema Ziwani, na bandari ile inakamilika, hatuna umeme, alafu tunasubiria maji yakauke. Maji yatakauka leo eh? Mvua zenyewe hizi zinaendelea kunyesha, mnajua huko barabara zimekatika kwenda Kigoma. Mnasubiria mvua hizi, zipungue mvua, zinaendelea kunyesha mvua kwa taarifa yenu. Sasa nyinyi kaeni msichelewesha mradi kisa eti mvua mpaka zipumzike. Mvua zipumzike wapi? Huku zinapiga mpaka mwezi wa 5. Zikipiga mpaka mwezi wa 5 unafanyaje? Jengeni mradi. Umesikia? Umesikia? 2 weeks Karema. Understand? Hamna kushangaa shangaa hapo.